Kama insecurity we have in this country, we have to tell the government that they have to revisit that security sector. Because haijachukua hata 1 month, MP aliuliwa pale. Mwingine juzi alichukuliwa, sijui alipatikana wapi. This is insecurity to our nation. We will not allow such kind of nonsense in this nation. Mr. President, we have, even though we are supporting you, but you have to follow the right channel. Uhudumie wananchi. Kama ni Murkomen ndiye afanye kazi hapo vizuri, lazima uonyeshe Murkomen lazima afanyie wananchi kazi. Insecurity kama we have in this country, we are not safe. Kama mjumbe mwenye anatembea na security anakuwa abducted aje? That is something that we can't allow. Kwa hizo nataka Mr. President afanye, aambie watu wake wafanyie wananchi kazi. Maneno ingine nataka kuzungumuza. Watu wa opposition, muko na maneno mzuri tena tamu sana, lakini hamjui kitu yenye mnafanya. Huwezi tuambia kama mtu wa opposition unakosea serikali, ati serikali wewe unataka ikuwe one term. Hiyo ndio agenda yako. Sisi tunataka kuweka President William Ruto akuwe one term. Hiyo ndio agenda ya Kenya. Hiyo ndio agenda ya Kenya. Hiyo ndio agenda yenye mnataka. Hatuwezi kubali na hizo agenda fake fake kama ya ule mwengwana. Lazima sisi kama wananchi, kama unataka ukuwe president wa hii nchi, lazima utuambie hii maneno ya wazungu utatufanyia namna gani ili tufanye nini, tuendelee mbele. Lazima kama wewe ni unataka rais ya hii nchi, wacha tukukujia ati unatuuzia one term. One term haitatusaidia, haitaletea sisi ugali kwa table ama chakula. Utuambie utatufanyia nini kama wananchi wa Kenya. Asante sana Mr. Speaker.
Hii idara ya immigration inapatia kazi ngumu sana. KDF inapatia kazi ngumu sana, National Intelligence Service inapatia ugumu sana Kenya Police Service. Na ndio maanake tunawaita kama bunge la wananchi waangalie mambo yale ambayo hao wanafanya. Their acts is not only horrifying but utter disrespect to our nationality and sovereignty as a nation. South Africa imepitia hiyo shida ambayo sisi pia tunapitia leo. Watu wa Zimbabwe, watu wa Angola walikuwa wanakimbia kule South Africa. Sasa hapa pia Kenya, Kenya is the largest economy in East Africa. So they come here. Tunaomba idara ya immigration watu warudi kwao, wale wanakuja hapa tuangalie wanakuja kufanya kazi gani, si kuchukua kazi ndogo ndogo za Wakenya.
Thank you, Speaker. I'm going to use my 5 minutes, lakini nataka nitumie dakika 2 kwa sababu sisi ni Gen Z na tunapendana. Nataka niachie ndugu yangu hapa akuja aongee dakika 2 yangu ambayo itakuwa imebaki. Si tunaelewana hapo?
Kabisa, Oscar.
Kwa majina anaitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, Uasin Gishu County, Turbo Constituency, Tapsagoi Ward. Na mimi nashangaa sana hapa Mr. Speaker, kuna watu wa broad base wanakuja hapa wanatuambia 10 bila break, lakini wakati wa watu wa hao wengine ambao wanasema one time, ambaye ni mimi nikiwa mmoja wao, tukisema one time watu wanakasirika. Mpaka wewe Mr. Speaker unakasirika. I don't understand why. I don't understand why.
Wacha niseme.
Mimi, no Speaker, it's my time.
Let me correct you. Order, members. You are allowed to say one term.
Yes.
You are allowed to say 10 bila break, lakini si kutaja watu wa hiyo wa nini.
Thank you, thank you. Let me continue. Speaker amekubali ya kwamba tunaweza sema one term.
Unasema tu peke yake.
Na unajua before tuseme one term, tunaanza na harambee one term.
Sasa nyumba 10.
Harambee! Harambee!
Hapo sasa ndio unaharibu.
Thank you.
Hapo ndio sasa tumekataa. Hapo sasa. Hapo sasa ndio mbaya. Hiyo ya harambee, hiyo ndio mbaya.
Oscar, unaanza kuharibu kikao Oscar bwana, usiharibu.
Hiyo sasa unaharibu.
Enda tu slowly, kaa na hekima, usiharibu.
Hiyo sasa, hiyo ya harambee ndio tunakataa.
Sawa mamba.
Bro. Oscar, mbona unataka kuharibu?
Nasikiza ground. Mimi nasikiza ground. Sina ubaya.
Mambo ya harambee, hiyo ya watu kunini ndio hatutaki.
Usifanye hivyo. Usiharibu kikao.
It's okay. It's okay.
Hiyo ya watu kureact, hiyo ndio hatutaki.
It's okay.
Harambee hapana.
It's okay, Speaker.
Sema peke yako.
And going forward, members, relax. Relax. Unajua kuna watu ambao wanasema ya kwamba eti ni jamii moja ambayo inasema one term. Ama Kalenjin, na mimi nasema one term. Hii mambo ya ukabila mimi nasema lazima iishe. Hakuna vile mbunge kutoka Mount Kenya anakuwa abducted, anapatikana kwa kahawa ndani akiwa amelala, na ni mjumbe ambaye ana represent watu. Ile siku ambayo watu watakasirika kutoka hiyo region na waseme hawataki hata mkubwa wa security akenyege huko, what will happen to this country? Let us condemn. I'm condemning that act yenye ilifanyika pale hivyo mbunge wa Juja alifanyiwa. Na nasema hivi, Kipchumba Murkomen lazima resign. Vijana tunasema Kipchumba must resign. Hatuwezi endelea hivi katika hii nchi. Eti kwamba Natembeya anaongea mambo ya sukari, anaongea mambo ya mkulima, anakuwa anashikwa anawekwa kotini. Eti ati allegations, ati ameiba pesa. Those are allegations, na hiyo ni game ya serikali na inaongozwa na rais wa hii nchi William Samoei Ruto. Harambee tutasema relax. Mimi naendelea kusikiza ground na ground imechemuka. Hii ground inasema one term. Na watu wakisema one term, hapana kasirika sana. Let me finish by saying this. Speaker, what is happening here?
Wewe endelea sisi.
Protect me.
You are protected, but kindly ukiongea usitaki approach ya watu. Tafadhali.
Ni one term tu, hakuna mambo mingi.
Yeah, sema peke yako.
Ni maneno ya one term tu.
Ikuwe personal opinion.
The
No.
reason why youths we are saying one term ni kwa sababu hakuna development ambayo imefika kwa ground. Hakuna opportunity ya jobs ambayo zimefika kwa ground. Hii maneno ya affordable housing nyinyi mnaangalia ni ukora tupu. Eti sasa tuna celebrate bed sitter ambazo zimefunguliwa Mukuru kwa Njenga. Can you imagine? Wazazi wetu wanakatwa pesa na si hao hata ndio wanapewa nyumba. Ingekuwa ni wao wanapewa nyumba wakiretire, tungekubali rais akate mshahara ya wazazi wetu. Lakini saizi wazazi wamekasirika, Gen Z tumekasirika. Sasa mimi sielewi William Ruto atatoa wapi kura. Hii kadi ya ukabila ambaye Oscar Sudi na huyu Faruku analeta, my friend, haiwezi enda mahali. Unaangalia Oscar Sudi eti ana organize tournament, ati tournament ya kucheza pool, mbunge mzima eti ana organize tournament ya kucheza pool, na wale ambao wanaenda kucheza pool pale ni girlfriend wake na maboyfriend ya wake. So hii maneno mimi I want to say this, Mr. Speaker. Mimi nimeona ya kwamba mna accuse hii jamii, hii community ya LGBTQ. Hii jamii ya mashoga mnaionyesha kidole sana. Na hawa ndio wanasema two term. Kwa nini mnakasirika wakisema two term? Hawa mashoga wanasema two term na ground sisi tunasema one term. Hata sisi hii kitu ni haki yao. So wako na haki kwa hii nchi ya kuchagua mtu ambaye wanataka. Na tukisonga hapa mbele, ikiwa jamii ya LGBTQ itasema one term, tutawakaribisha na tutasema one term. Thank you very much.
Chukua simu yako. Unasahau simu yako.
It is very expensive.
Asante sana. Mimi sitaki kufanya hivi, najua moto itawaka. Ama nifanye mbili? Eh? Wacha tuache hiyo maneno. Wakenya mimi nawaomba, siasa ni kitu ya freedom. Wale wanasema two term ni sawa museme. Wale wanasema one term wacha katambe. Sawa sawa. Mimi nasema hivi. Watu wa Kenya, jukumu lenu.